Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio ili nikumegee na kukupakulia yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 21 Julai mwaka 2024, Rais Ruto aliweza kutoa vitisho kuelekea kwa vijana wa Gen Z ambao wameweza kupanga kuandamana siku ya Jumanne tarehe 23 Julai. So President Ruto traveled all the way from Nairobi to Bomet to issue threats to Gen Zs who are planning to protest. Vijana hao wa Gen Z wamepanga kwamba mnamo siku ya Jumanne wataandamana jijini Nairobi, wataandamana kote nchini, wengine wataelekea State House, wengine wataelekea upande wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA. Waufunge ndiposa William Ruto aweze kugundua kwamba wako serious, hawataki wale mawaziri wa zamani waweze kurejeshwa kazini. But you know, ladies and gentlemen, wananchi wamekataa, hawataki wale mawaziri wa zamani. They need fresh minds in cabinet. But now the president akiwa upande wa Bomet, Rift Valley, aliweza kusema kwamba hataweza kuruhusu vijana wa Gen Z waandamane Tuesday. And in fact aliweza kusema kwamba amewapea muda, wamezungumza yao yote imeisha. Lakini kama President Ruto ameweza kuwasikiliza vijana the way he claims that he do listen, kama ameweza kuwasikiliza vijana wa Gen Z wakizungumza, why is he repeating the same mistake? And now he is threatening that he will use the forces, atatumia nguvu kuweza kusimamisha maandamano ya vijana wa Gen Z, ili hali kwenye katiba ya Kenya kuna kipengele ambacho kinasema kwamba mwananchi anaweza akaandamana kipindi ambapo anaona kwamba hajaweza kuridhika, hajaweza kutosheka jinsi ambavyo serikali inafanya kazi. Vilevile kwenye hiyo katiba ya mwaka 2010 inaeleza kwamba mfanyakazi yeyote wa serikali mwenye ameweza kuachishwa kazi kutokana na kutoaminiana, Article 75 clause number 1 inaeleza wazi ni nani ambaye yuko na katiba akimbie. Article 75 clause number 1 inasemaje? Mtu yeyote yule mwenye ameweza kufutwa kazi kutokana na maybe ameweza kufanya kosa, maybe ameweza amekosa imani na wananchi, hapaswi kurejeshwa kwa serikali. But President Ruto akaweza kuignore hayo. Vijana walikuwa wamemwambia kwamba hatutaki recycled cabinet secretaries, akaignore hayo. Ameweza kuwaleta wale ambao aliweza kufuta kazi, na ameona kwamba wananchi wamekataa hao mawaziri, ameanza kuzungumza vibaya, ameanza kutumia vitisho eti kwamba ataenda kutumia maafisa wa polisi, atatumia nguvu zaidi.
Mnasema tusimamishe hii fujo na tusimamishe hii vita na tusimamishe maandamano ya maafa na maandamano ya kuharibu mali ya watu. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want.
It cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy.
Yaani William Ruto, the president of the Republic of Kenya, ameweza kuzungumza kama mtu ambaye nchi ni yake peke yake. Kwenye hiyo hotuba ambayo umeweza kusikia, anazungumza as if he owns the whole country. Kama rais wetu hataki maandamano katika taifa letu la Kenya, number one, kitu ambacho anapaswa kuweza kukifanya, he should stop corruption by all means. He should stop corruption. Sio kupalilia corruption. Just imagine mtu kama Davis Chirchir mwenye aliweza kuleta, ni kesi ngapi ambazo zimeweza kumuhusisha mahakamani? Ni nyingi za ufisadi. Ni njia moja ya kusema kwamba hayo mambo yenu yenye mnaniambia kwamba nipigane na ufisadi sisikii. Kwa sababu kama President Ruto angeonyesha nia ya kupigana na ufisadi, hangeweza kumrejesha Davis Chirchir. Lakini yote tisa akaweza kuambia wananchi, pigeni kelele, nitamrejesha na hakuna kitu mtafanya. Na ameweza kusema kwamba sasa atatumia nguvu kuweza kusimamisha maandamano. These threats, they are going to cost him. Trust me. The threats ambazo anatoa kuelekea kwa vijana wa Gen Z, they are going to cost him. As we speak, ladies and gentlemen, kama rais wetu angekuwa na wajali wananchi, kama Mheshimiwa Ruto angekuwa na wajali wananchi, number one, hangekuwa kwenye mikutano ya rallies, hangekuwa kwenye mikutano juu ya magari kuweza kutoa vitisho kuelekea kwa wananchi ambao wanataka kuandamana. Kwa sababu the moment anawatishia wananchi, the moment wananchi wanajitokeza wengi. Mr. Ruto angenyamaza kimya. The moment anawatishia wananchi, the moment wanakuja wengi. So Mr. Ruto hangekuwa kwa magari jinsi ambavyo alikuwa upande wa Bomet. Kitu muru ambacho angekifanya ni hichi. Hata hiyo kanisa ambayo alienda upande wa Bomet, angeenda tu asizungumze, atoke tu arudi Nairobi. Kutoka hapo aketi chini, atafute njia nzuri ya kumaliza yale matakwa ambayo yaliweza kuwafanya vijana wa Gen Z kuandamana. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kumaliza maandamano. I'm just trying to advise Mr. President. Angeacha kabisa kwenda kwenye mikutano ya rallies na kutoa vitisho. Kitu ambacho angekifanya ni kuketi chini, atafute suluhisho. Ni jinsi gani ambayo tutamaliza corruption? Ni jinsi gani ambayo tutamaliza unemployment for youths? Ni jinsi gani ambayo tutamaliza mismanagement and misuse of Kenyan taxpayers money? Ni jinsi gani ambayo tutamaliza tribalism katika taifa letu la Kenya? Instead of yielding to those demands, yuko kwenye magari anatoa vitisho. Kuna njia yoyote kweli tunaweza tukaweza kumsaidia rais wetu? President Ruto knows very well that he is the sponsor of the protest. Mr. Ruto anajua vizuri kabisa kwamba yeye ndiye anasponsor maandamano. Anasponsor maandamano kivipi? Through fake lies. Kama hii leo anatudanganya eti kwamba aliweza kwenda X na wananchi wakatoroka, ili hali kipindi ambapo alikuwa X kuzungumza na wananchi, more than 150,000 Kenyans waliweza kwenda pale wakamsikiliza, wakampea demands, hajaweza kuzifanyia kazi. The reason as to why I'm saying that Mr. Ruto is the sponsor of the protest, hajaweza kutimiza campaign promises. Instead ya kuweza kufanya hizo zote, yuko kwenye magari anatoa vitisho.
Why can't Mr. President Ruto understand that Kenyans does not want the recycled cabinet ministers? They need fresh cabinet ministers. Instead of listening to Kenyans, he has managed now to issue threats. And let me tell you, my good listeners, those threats have backfired as we speak, because nimeweza kuona kwenye mitandao ya X, Facebook, vijana wa Gen Z wameweza kumwambia kwamba hawawezi wakasikiliza vitisho. Tuesday watajitokeza kwa wingi. Now, Mr. President badala ya kuweza kutafuta suluhu ameamua kutumia vitisho, na hivi vitisho vitaenda kufanya wananchi waweze kujitokeza kwa wingi. What can you tell Mr. President? Assume the president now is listening to this video. What can you tell him? Uwanja ni wako, zungumza na Mr. President. Mwambie tu Mr. President, fanya hili na hili na hili, tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu akubariki.